Wapendwa katika Kristo, leo ni Jumapili ya 19 ya mwaka A wa Kanisa. Tulisikia katika lile somo la kwanza kutoka kitabu kile cha kwanza cha Wafalme, Nabii Eliya anakata tamaa, hasa aliposhindwa kuwarudisha Israeli au Wayahudi katika ile nchi ya ahadi. Na hivi Mungu anamwambia aende kwenye mlima wa Agano ili akutane naye, ili amwambie cha kufanya, ili aweze kufanya kazi hiyo ya kuwakomboa kwa ushindi mkubwa. Basi nabii huyu wa Mungu akaenda kule mlimani. Basi kule mlimani kukatokea tetemeko kubwa kabisa, lakini Mungu hakuwepo kwenye lile tetemeko. Kukatokea moto mkubwa kabisa, lakini Mungu hakuwepo kwenye ule moto. Kukatokea upepo mkali kabisa, upepo wa mbisho, lakini Mungu hakuwepo kwenye ule upepo. Baadaye ikatokea sauti tulivu, na ndipo Mungu alipokuwepo katika hiyo hali ya utulivu. Somo hili linatufundisha kwamba Mungu hapatikani katika makelele yetu au katika makelele ya ulimwengu wetu wa sasa hivi. Mara nyingi sisi tunadhani tukiwa na mabavu na vitisho, labda ndiko Mungu anakoonekana. Mungu hapatikani katika mazingira kama hayo. Mungu daima anapatikana katika mazingira yale ambayo yana utulivu. Ndio maana hata kwenye maandiko matakatifu anatuambia hivi, ukitaka kusali, ingia katika chumba chako cha ndani, usali kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kumbe tukitaka kukutana na Mungu lazima tutafute mazingira ambayo yana utulivu. Uingie kwenye moyo wako, kwenye roho yako, sehemu ya utulivu, labda hapa kanisani au uko shambani, kwenye bustani yako, au chumbani kwako, au sebuleni kwako, pahala ambapo hakuna makelele, pahala ambapo kuna utulivu wa kutosha. Kama ni television unazima, kama ni simu unazima, ili sasa uweze kuongea na kuwasiliana na Mungu wako. Kwa hiyo tujitahidi tunapokuwa tunataka kuzungumza na Mungu, tunataka kuzungumza na Kristo, tunataka kuzungumza na Roho Mtakatifu, tuwe na utulivu wa kutosha, ili basi Mungu aweze kupatikana katika utulivu huo na aweze kusikiliza sala yako, na sala yako iweze kupata kibali mbele ya macho ya Mungu. Katika somo lile la pili tumemsikia Pauli anaendelea kuandikia Waroma, na leo hii anakata tamaa. Ni baada ya kuwaona Wayahudi wanamkataa Yesu. Kama tunavyofahamu, yeye alitumwa kwa ajili ya kuwakomboa Wayahudi, alikuja kwa ajili ya Wayahudi, lakini sasa wanamkataa. Kwa hiyo Paulo anaona uchungu kweli, anasema kama huyu alitumwa kwa ajili ya kuwaokoa hawa na leo anamkataa, na anafahamu kabisa kwamba nje ya Yesu hakuna wokovu. Anajiuliza, sasa watu hawa watakombolewaje? Kwa hiyo Paulo akajikuta yuko njia panda, anapatwa na huzuni, anapatwa na hasira, anachukia. Kwa hiyo somo hili pia linatufundisha na sisi tusadiki mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndani ya Kristo ndiyo kuna wokovu. Tushike amri zake, tushike amri za kanisa, tushike neno la Mungu na mafundisho ya kanisa. Hayo yatatusaidia sisi kuweza kupata wokovu. Katika somo la tatu Injili, tumesikia Yesu anawalazimisha wanafunzi wake wavuke bahari waende upande wa pili, ili yeye abaki na wale makutano aweze kuwaaga. Na walivyofanya vile, basi tumesikia Injili inatuambia kwamba katikati ya bahari kukatokea dhoruba kubwa kabisa. Dhoruba ile basi karibu wanafunzi wa Yesu wangepoteza maisha. Na tumesikia hasa baada ya Petro kumwambia Yesu na yeye anataka tembee juu ya bahari, basi Yesu akamwambia njoo. Kwa vile Petro alikosa imani, basi tumesikia na tumeona kwamba Petro anaanza kuzama. Tumesikia anapaza sauti anasema, Bwana uniokoe, na Yesu akamshika mkono akaweza kumuokoa. Wapendwa katika Kristo, bahari ni sawasawa na ulimwengu tunaoishi. Bahari ina mawimbi na dhoruba nyingi.
Na kama mnavyofahamu, basi bahari ni sawasawa na mnyama ambaye naweza kusema ni mnyama mkatili sana. Bahari inaonekana kuwa tulivu, kunaonekana wakati mwingine kuwa ni shwari sana, lakini ni kati ya, naweza kulinganisha na wanyama ambao ni wakatili sana. Angalia namna ambavyo bahari au maziwa yetu ambavyo yamekwisha kupoteza mamilioni na mamilioni ya watu. Kwa hiyo pia katika ulimwengu tunaoishi, dunia tunayoishi huku nchi kavu huku, pia kuna dhoruba kama vile zilivyo kule baharini. Kwa sababu ya muda nitasema hizo chache. Kwenye dunia tunayoishi, dhoruba ambazo tunakutana nazo mara nyingi sana, kuna dhoruba ya maradhi na kuna dhoruba ya magonjwa. Tunakutana pia na dhoruba ya mahusiano mabovu kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Tunakutana pia na dhoruba za ukatili wa kutisha tunaoona katika familia zetu, katika jumuiya zetu. Wapendwa katika Kristo, dhoruba hizi kama vile Petro alivyokutana na ile dhoruba kule baharini, akamlilia Mungu, akamlilia Yesu, akaweza kumwokoa. Mimi na wewe hali kadhalika, tunapojikuta katikati ya malindi la hizi dhoruba katika dunia tunayoishi, mazingira tunayoishi, lazima pia tulie na tupaze sauti kwa Kristo, tumwambie Bwana uniokoe. Tusikate tamaa. Yesu yupo pamoja na sisi katika dhoruba hizo. Wakati mwingine dhoruba hizo basi ni mpango wake ili kudhihirisha kwamba umuoneshe kwamba wewe unampenda. Kwa hiyo anaweza kukuletea maradhi ya kutisha wewe au mzazi au mtoto au ndugu. Tukipokea hali hiyo kwa moyo wa imani na shukurani, basi Mungu anaweza kukusaidia ukaweza kuvuka salama salimini, akakuokoa kama alivyomwokoa Petro. Inawezekana ni mahusiano mabovu, hali mbaya ya mahusiano mlionayo kwenye ndoa zenu kama mnavyofahamu. Usikate tamaa. Mungu aliyekupa huyo mume, Mungu aliyekupa huyo mke, atakupa pia na nguvu na neema za kuweza kuishi naye. Usikate tamaa, usimkimbie, usikimbie ndoa yako, usikimbie familia yako. Piga magoti, mwambie Bwana, ukitaka unaweza kuniokoa katika dhoruba hii ya mahusiano mabovu kwenye ndoa yangu. Mara nyingi tumekuwa ni watu wa kukata tamaa. Tunaona mambo hayaendi, mambo hayawezekani tena, hapa ndio mwisho. Hapana, wakati huo ndio ambao Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu yuko na wewe kuliko wakati mwingine wowote. Sio tu anatembea na wewe, tena amekubeba, amekuweka kwenye mabega yake. Anataka tu umdhihirishie kwamba wewe ni binadamu, kwamba unampenda, ukiri kabisa kwamba yeye ni Mungu na anaweza kukuokoa. Kwa tunapojikuta kwenye hali ya namna hiyo, tusikate tamaa, tulie kama Petro alivyolia, Bwana uniokoe. Na hakika atakushika mkono, ataweza kukunyakua, ataweza kukuokoa ili uweze kuvuka katika hiyo dhoruba ukiwa salama salimini. Inawezekana pia ni dhoruba ya ufukara mkubwa tulionao katika familia zetu. Mahali pengine basi wengi wetu wanakata tamaa, wanasema mimi huu maskini hauwezi kutoka. Anaanza kusema si uliona babu yangu, si uliona baba yangu, na mimi na kizazi changu. Sio kweli. Pambana, mtegemee Mungu katika maisha yako. Mungu atakuokoa, utaweza kuvuka salama salimini. Kwa hiyo wapendwa, tunazo dhoruba nyingi katika maisha, lakini tukizipokea kwa moyo wa imani na moyo wa shukrani, hakika Kristo atatushika mkono, tutaweza kuvuka salama salimini. Na leo basi ndio kilele cha tamasha la tulilokuwa nalo kwa ajili ya kuwaunganisha vijana wetu. Vijana wetu pia tuliona pia wanayo changamoto nyingi, wanazo dhoruba mbalimbali katika maisha. Baadhi yao, sio wote, wachache wamejitumbukiza kwenye dhoruba ya ulevi, Wengine wamejitumbukiza kwenye dhoruba ya madawa ya kulevya kama bangi, kokeini, uhuni na uchafu mwingine katika maisha. Hizi ni dhoruba ambazo zinawaangamiza vijana wetu hapa kwetu na sehemu nyingine duniani. Tunachopasika kufanya basi ni kupambana. Tulie kama Petro alivyolia, tumwambie Bwana waokoe vijana wetu. Na hilo tumejitahidi basi kwa kitambo hiki cha mwezi mmoja, tukasema hapana, hebu tujaribu tuone namna ya kuwaunganisha vijana wetu tuweze kuwatoa katika dhoruba hizi ambazo basi kwa njia moja au nyingine basi wanakumbana nazo katika maisha. Dhoruba hiyo kwa kweli Mungu ametusaidia, tumeweza kuwaleta wengi, wamefika kanisani na wengi wanasema tutaungama, tutafunga ndoa. Hilo ndilo ambalo tulikuwa tunaomba Mungu aweze kulisimamia liweze kufanikiwa. Basi mafanikio haya mazuri ambayo yamefanyika, basi tunaomba yaendelezwe, iendelee. Tubuni na vitu vingine ambavyo basi vitaendelea kuwaondoa vijana wetu katika dhoruba hizi ambazo wanakumbana nazo katika maisha. Vijana wetu pia wana dhoruba nyingi, kutokwenda kanisani, kutokwenda kwenye jumuiya, kutokushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kanisa. Zote hizo ni dhoruba ambazo zinatuzunguka sisi tunaoishi hapa Bihawana. Tujitahidi basi kupambana ili vijana wetu hao basi waweze kuvuka salama salimini kwenye dhoruba hizo, ili waweze kuishi Ukristo wao na waweze kuishi Ukatoliki wao. Ni kazi ya kila mmoja wetu, wazazi, mapadre, watawa wa kiume na wa kike, kila mmoja wetu anaishi hapa Bihawana. Tukiamua kuungana na kuwa kitu kimoja, tutaliokoa taifa la Mungu linalotumbukia katika dhoruba za karne hii ya 21. Usije ukasema ni la padre, usije ukasema ni la mzazi, usije ukasema ni la kijana mwenzake au mwenyewe. Hapana, hili ni la kila mmoja wetu, anapaswa kulia. Tupige magoti, tumlilie Kristo, tumwambie Yesu, ukitaka unaweza ukaniokoa, ukitaka unaweza kuokoa vijana wetu katika dhoruba hizi, na tunaweza kabisa. Usije ukanyoosha kidole ukasema ni shauri lao. Tunasema vijana wa siku hizi. Hapana, sio vijana wa siku hizi. Mimi nawaambia vijana wa siku hizi wanatokana na jamii ya siku hizi, wanatokana na wazazi wa siku hizi. Kwa hiyo mti sawasawa na matunda. Kama mti sawasawa na matunda au matunda sawasawa na mti, basi jitahidi kila mmoja wetu aweze kutekeleza wajibu wake kwa uaminifu. Kila mmoja akicheza namba yake kwa uaminifu kabisa, basi dhoruba hizi tunaweza kuzipunguza kama sio kuziondoa moja kwa moja. Kwa hiyo tupambane wote, tuwasaidie vijana wetu kwa ushauri, lakini pia tusali. Tusali kama Petro alivyosali, tulie kama Petro alivyolia na Yesu akamwokoa katika kuzama kwake kule baharini. Basi tumwombe Mungu atujalie neema na baraka tuweze kupambana na dhoruba hizi katika mazingira yetu haya Bihawana, ili basi vijana wetu na sisi sote tuweze kuvuka salama, na hasa tukisali pamoja na Petro, Bwana uniokoe. Tumsifu Yesu Kristo.